Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Mimi ni ule ule mwenyekiti mwenyewe Kolomboka. Nimekuja mbele yako kabisa nikikupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo ambazo zimeendelea kusemeka mahali na mahali, lakini mbele ya kuwapatia butamu ya usiku hii nitakuambia tu kama Mungu atusaidie kabisa, kesho moto iendelee kuwa ikiwa na hapa itakuwa mzuri sana, na ninatoa roho ya huruma na ile upendo munayo, nikiwaambia ya kwamba wengi waliniuliza eske ulienda wapi? Ah, ewane, nilikuwa sina moto kabisa, takataka, yani poto ilianguka kungambo ya kwetu huku, alafu wakati poto ilianguka ilibidi bakuye batengeneze kwanza, na tangia jana 18h shie hatukukuwa na moto na mpaka saa ya ma 19h ndio tunaona moto sasa inakuya na mapreparation nini bya vile na nikamata muda, lakini najua kama wengi wengi kabisa wanatega masikio yao wakiuliza Kolo Mboka. Naona kweli upendo wenu wa dhati na uona kabisa. Najua wakati yenye auone mwenzako na unajua kama anaonekanaka, baadaye unaona aonekane. Mwa hii situation tuko ndani, najua kama inapasha kuwaletea oga sana, lakini sababu sisi tunaamini Mungu na tunajua kama mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu siku yako ikifika unatoka kutere, unatoka kabisa mutere, siku yako ikifika, nakwambia kama banaweza kukugonga na unagongewa kabisa, unapita pine na kupita yulu, lakini kama siku yako haiyafika na haiyafika tu. Kama siku yako haiyaenea inakuwa tu haiyaenea kabisa, lakini siku yako ikifika, hata inzi kupite kulicho tu na njoo unakufia pale. Ile njo maisha yetu shie yenye shie tunaamini vile. Alors njo komana hatuogopake kitu na hatuogope mtu, tunaogopa njo Mungu peke yake, maana Mungu njo iko na uwezo ya kubomola na kujenga. Mungu iko na uwezo ya kukupatia kenye anataka na kenye hataki anaacha. Ya Mungu vile. Asante sana wandugu wapendwa, tena nasema asante, ila nawaambia tu tuendelee kuwa na uvumilivu. Thème yetu inasema tusivunjike moyo, njo vita inaanza sasa. Bamwa banapiga mikono, bengine wanasema ni hatari mm? Tunajiuliza ni kitu gani signature ilifanyika. Nyinyi wenyewe mnajua ile kitu kabisa ya kwamba déjà signature ilifanyika. Alors signature kufanyika njo kuisha ya vita. Nipatie jibu ku commentaire. Eske kama balisigner amani, signature ile accord de paix, eske maaccords ngapi ziko mu Congo? Eske njo kumaliza vita? Eske vita hii vita unaona inaweza isha hivi mu passé composé yulu ya mamaiti za batu, yulu ya madamu za batu, hii vita inaweza isha hivi hivi? Eske réellement mwa ile maongezi yote munaona kabisa kama njo finale ya vita wala? Tuandikie mu commentaire yako, tukiwaambia tu kwamba gouvernement ya Congo pamoja na gouvernement ya Rwanda wamesigner ahadi za kuleta amani katika Est de la République Démocratique du Congo. Wanagombea kabisa kusema ya kwamba ni lazima amani ionekane ya kudumu katika nchi ya Congo. Eske Rwanda itaitika kubaki hivi? Mama banasema c'est fin de la guerre, wengine wanasema hatujue kama ni fin de la guerre na hatujue kama bitakuwa namuna gani, mais tunaamini tu kama mambo itakuwa imeisha. Eske signature njo kumaliza vita ama vita itaisha namuna gani?
Hapa tunaendelea kabisa, tunaendelea kuchambua sasa habari zetu za siku ya leo, tukichangia pamoja nanyi, tukichangia pamoja na kila mmoja, tuwaulize eske réellement signature yo yenyewe inaweza kuwa njo kumaliza vita? Eske hii vita Donald Trump atemaliza wala namna gani? Na hapa kabisa tunaangalia kabisa mambo iko namna gani pande zote. Kwa muda huu ambao tunaongea hapa, kuna masasi ambayo iko nalia ngambo za Uvira kule, yani situation iko fo sana. Njo mtu mmoja huko Uvira anatuandikia, anatuambia kabisa situation haiko mzuri kwa muda huu tuko tunaongea ngambo za Uvira. Na complicité ya FARDC, complicité ya FARDC inaendelea kuonekana kabisa huko ngambo za Plaine de la Ruzizi. Kitu gani ambayo Amerique inaambia Rwanda? Tusikie kwanza. Le USA soufflant la fin de la guerre de 30 ans en absence des terroristes du M23 qui vont être tout neutralisés et aux affrontements exécutés par un commando de Blackwater déjà sur place à Goma. En effet, les USA entre en scène par les forces obligeant l'État voyou du Rwanda, le génocidaire Paul Kagame, de capturer cette, c'est-à-dire de se soumettre à l'application sans aucune discussion de la résolution 2773 du Conseil de sécurité de la Nations Unies. Hapa panasema hivi, panasema ya kwamba après 30 ans ya kuonekana wa M23 wana miliki na kukamata mahali pengi sana katika nchi ya Est ya kidemokrasia ya Congo. Amerika ama USA inasema nini? Inaambia Rwanda ya kwamba wanapasha kuacha vita na kusahihi amani kurudi katika nchi ya kidemokrasia ya Congo. Isipokuwa hivi watashusha wa Blackwater ama wataleta majeshi yao, Amerika italeta majeshi yao na kurudisha par force amani mu est de la République du Congo. Bana oblige Rwanda kuheshimu mkataba ya resolution ya 2773 mu Conseil ya sécurité ya Nations Unies. Donc iyi mkataba inasema nini? Iyi mkataba ilifanya, banasema ya kwamba retrait immédiatement ya bamilitaire ya M23, njo baliwambia immédiatement et sans condition. Donc ni kusema kenye Amerike iliambia Rwanda ni kutosha majeshi yake Mukongo bila kushitashita. Batu balikuwa nayua kama M23 haitatokaka Mkongo, me ndawaambia kama keti kikuti kwa ngufu na kwa urahisi M23 inataka toka na itazimika, itaisha, amutaionaka tena. Me bile vyote avione wazalendo, c'est-à-dire que wazalendo wao wako na décision na détermination ya kwamba inabidi wakamate kwa nguvu Bukavu na Goma, isipokuwa kwamba Rwanda inakatala kutosha majeshi yake Mukongo, yaani ni kusema force armée d'autodéfense ya wazalendo VDP Itapigana na M23 mpaka batoke mu Congo kwa ngufu. Eske réellement SADC ilishindwa, EAC ilishindwa, Blackwater itaweza? Awa nao hawatakuja kuwa kama wale wale wa mercenaires ambao walioonekana wanashindwa, Eske réellement hii itakuwa ni nini iko inapangwa, wa ndugu wetu wapenzi, eh? Itakuwa ni kitu gani kabisa ambayo ni mchezo gani ambayo iko inapangwa, ndugu zangu wapendwa, Est-ce que réellement, comme vous savez, Congo hii Congo ambayo tuko ndani ilibidi kuendelea kuzaraulika ama inabidi kukamata décision ya kianaume na kupigana? Niliwahi kuwaambia hii vita iko amo politique ya nguvu sana, lakini se politique itaisha, itashindwa katika jina la Yesu. Kila mtu mwenye iko na wazo mbaya kwa ajili ya Kongo, kila mtu mwenye iko na wazo mbaya kwa ajili ya taifa ya Bwana, mujue kama yenu inaisha. Tous les traîtres benye biko banapiganisha Kongo, kila mwenye anamwanga damu ya mkongomani na ni mkongomani mwingine, yake inaisha. Mwanze tubu mbele ya wakati, sababu yenu inaisha. Nafurahi sana, wengi wananiandikia wanasema, "Ah, Kolomboka tu uliokosekana, uko wapi?" Eh bwana, mie niko kabisa bila shaka, lakini nilikuwa nakosa moto bwana, eh? Yaani nilikuwa nimekosa moto kiasi kikubwa. FARDC inaendelea kuwa tu batraîtres, banaendelea kuangalia gisi gani banaweza kukamatisha Uvira, sababu iyi macessez-le-feu isitudistraire, ni madistraction ya adui. Mu sens ingine, ile masignature yote muko munaona haiko njo fin ya vita, ile ni kulalia vita. Iko sa vile unaweza kamata bombe grenade unailalia, sio unazania sio uko na amani, eh? Kama atumalize hii vita chini mu racine yake kule kumizizi kule, kesho tena itachanger, itakia ingine jina. Leo ni M23 AFC kama AFC, kesho itakuwa M28 ama M30 ama M nini. Unaona kama banapenda 5 ministères, banapenda hii ministère yote tano abo njo baikamate. Alafu kama mwenye atakuya hatapenda, itakuwaje? Sijue kama munanisikia ndugu zangu, sijue kama muko munanipata. Venye viko wanazania kama vita njo kuisha, mi nawaambia munagonga poteau, mes amis. Kitu ya kwanza ni kuomba Mungu, maana hapa sasa njo vita inaenda anza sasa. Mimi nawaambia ni kweli, njo vita sasa kwenda kuanza sasa. Wewe usizania seme juu banasigner manake vita inaisha. Esili te, nde bitumba eye kobanda lisusu. Bitumba eye kobanda sikoyo, nde bitumba eye kobanda. Il faut tozala ekenge. Hivi ni vitu ya kukua mayele. Hivi ni vitu vya kukua mayele, mes amis. Hii ni vitu iko ya kulala bazalendo, tusilale mu désordre. Politique, diplomatie isitudistraire, parce que inafaa tuna dénoncer le mal. Mahali pote kwenye kibaya kiko, ni sherti tuseme kibaya kwenye kiko. Si ni vile? Ay, ay, ay. Mambo ni hatari, mambo ni danger. Mambo ni danger, nakwambia kama mambo ni danger. Mambo ni hatari kabisa. Ay, ay, ay. Nakwambia kama mambo ni hatari, mambo ni hatari sana.
Tuombe Mungu, Mungu tu ndio atatuletea amani, puisque tuko tunaona vitu mingi sana, tunajua vitu mingi sana, na tuko tunaona kabisa amani haiko kwa kuwa banafanya signature. Hapana, amani itakuwa sababu Mungu anataka sasa tupate nini? Amani. Mais tusikuwe distrait, puisque adui yeye haiko distrait, alisha planter batu mu Congo mu maparties mbalimbali ya Congo, milima mingi sana aisha tia mu bapopulation ko batu wengine ni basoda mais batatosha matenues banageuka population. Alisha anaanza préparer tena ingine guerre ya après 10 ans. Alishaanza fanya ma réunion ya ba diaspora partout. Donc adui anaanza tena jirenouveler, anasema s'il s'agit que tunaweza signer, banatuambia tutoke, tunatoka, mais après 5 à 10 ans tutarudia tena juu inafaa tunafanya hivi na hivi. Donc ni kusema anaanza préparer tena deuxième vague, kama ni deux, kama ni trois, je ne sais pas, mais préparation inaanza tena. Nye munazania seme bale ile bale basudani balipanda kule yulu, balionekana Bukavu, balienda wapi? Muniambie kwenye bale basoda balienda. Eske bamingi babo abakutosha manguo juu ce sont des civils, balikuwa ba civils, balikuwa ba prisonniers partout, tunayua kama baonekani, manake balitosha manguo, manake banakuwa bakaaji kule. Sa batazala na bafilles yetu, banazala na badadetu, bana bakaka yetu, kesho itakuwa nini? Banakuwa Bakongolais. Et c'est pourquoi hii njo vita sasa, mufanye angalisho. Mufanye angalisho. Ile mangabo ya Burega kule biko déjà planté, biko déjà planté. Kule Mashabunda kule biko planté. Alors tukikuwa distrait, tunaweza kia kutana sasa, njo vita sasa inakuwa mubichi, njo inakuwa sasa mubichi. Wandugu wapendwa Wakongomani, tuwe macho, tuwe macho. Mimi nabaambia, tusipokuwa macho, adui atatucheka. Adui atatucheka, mes frères et sœurs. Mwenyekiti mwenyewe Sali, yo nde oza kolo mboka okoli na kati ya Congo. Nakoli papa, ngai oyo kolo mboka. Ndugu yetu yuko nanichokoza, anyambia seme we njo kolo mboka ambaye umekomala mu Congo kabisa, tokoli papa. Mina bambia mes frères et sœurs, tukuwe makini, tupigane vita na tuishinde. Tupigane vita na tuishinde, tujikaze tushinde hii vita bwana. Ay, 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 ay. Unaona watu wengi wanaendelea kutulomba kwamba tuwaongeze ndani ya groupe. Wanaendelea kutuandikia tuwaongeze ndani ya groupe, lakini ingelikuwa vizuri wewe ambao unaniambia tuwaongeze ndani ya groupe, patia bale batu namba yangu, kisha baadaye waniandikie tuwaongeze ndani ya groupe, kwa sababu kuna maulizo naweza kuwauliza ama kuna yale nitaweza kuwaambia, ili kwamba waende kama vile familia yetu iko, wajue kwanza familia ni nini. Baadaye tutaendelea kuwa pamoja nao. Tunasalimia dada Aline, tunasalimia dada Aline Birembano, dada Aline Birembano, tunasalimia Daniel Amani Mugisho, tunasalimia Asia Mike, tunasalimia Mirindi Dioscare.
Tunasalimia Katembo Katuluma. Tunawasalimu nyote watoto wa familia yetu, tunawasalimia kabisa. Yaani mimi nawasalimia pamoja na jamaa. Mke wangu mfupa mfupangu ananiambia niwaambie ya kwamba anawapenda sana tena sana, lakini wakati atasikia mzuri sana, sababu angana mafatigue unayo operation ni kitu ya nguvu sana sana, pona mzuri mzuri kabisa, nampatia 0 seconde awasa.